Umoja wa Ulaya unapata hofu kwamba Urusi haiwezi kukubali mazungumzo hadi pale itakapopata ushindi wa moja kwa moja huko nchini Ukraine. Mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya katika masuala ya kigeni na sera za usalama, Bwana Josep Borrell, amesema haoni matumaini kuhusu hali ya Ukraine na anaamini kuwa Urusi haitajadiliana hadi itakaposhinda katika mzozo wa Ukraine. "Ninaona nia ya wazi ya Urusi kushinda katika vita," mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya alisema akizungumza katika kongamano la wataalamu huko Barcelona huko Hispania. "Urusi haitafanya mazungumzo hadi ishinde vita. Sina matumaini katika matarajio yangu kuhusu jinsi mzozo huu unaweza kuendelea katika majira ya joto," alisema na kuongeza kuwa Umoja wa Ulaya unapaswa kuendelea kujenga msaada wake wa kijeshi kwa Ukraine. Borrell alisema mapema mjini Brussels kwamba wakati akiendelea kuratibu usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine kutoka Umoja wa Ulaya, hakujiona kama mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya bali waziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kama Josep Borrell anaamini vita ya Urusi na Ukraine haitoweza kuisha mpaka pale Urusi itakapopata ushindi na kwamba anayataka mataifa ya Umoja wa Ulaya yaendelee kupeleka silaha, ni wazi vita hivyo havitaweza kuisha katika kipindi cha hivi karibuni. Bwana Borrell anaongeza kusema kwamba ninaona msongamano wa wanajeshi wa pande zote mbili, nia ya wazi ya Urusi kujaribu kushinda vita. Hata hivyo, Bwana Borrell amesema katika tukio huko Barcelona, anasema Urusi haitakwenda kwenye mazungumzo hadi ijaribu kushinda katika uwanja wa vita. Aliongeza akisema Urusi imekuwa ikiashiria mara kwa mara kuwa haitasitisha kampeni hiyo hadi malengo yake ya kijeshi yatimie. Maoni ya Bwana Borrell yalikuja siku hiyo hiyo Urusi ilisema kuwa jeshi lake lilipiga kambi za anga za Ukraine na vikosi vya Ukraine vilishambulia vituo vya viwanda ndani ya Urusi, huku pande zote mbili zikitafuta jeshi la juu. Mbele ya kile ambacho Kiev inatumaini kitakuwa suluhu madhubuti, Urusi ilirusha makombora katika maeneo mengi ya mji mkuu wa Kiev, kitu ambacho Ukraine ikajibu mapigo kwa kurusha ndege zake ambazo inadaiwa zilikuwa ni zaidi ya 16, lakini katika hizo ni ndege mbili ambazo ziliweza kupiga katika majengo mawili huko Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza operesheni ya kijeshi nchini Ukraine, huku milipuko ikisikika mara baada ya nchi nzima na waziri wake wa mambo ya nje kuonya uvamizi kamili ambao unaendelea hadi leo hii. Bwana Borrell anasema, ninaogopa kwamba kati ya sasa na majira ya joto vita vitazidi kuwa vikubwa zaidi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekusanya zaidi ya wanaume 300,000 huko, mara mbili aliyokuwa nao wakati alipoanzisha uvamizi. Hili linanitisha sana, anasema Bwana Borrell. Borrell aliwaambia waandishi wa habari baada ya tukio hilo ambapo uwepo wa kijeshi wa Urusi nchini Ukraine anasema ulikuwa mkubwa na bado ulikuwa ukishambulia Ukraine kila siku na kuharibu miundombinu ya kiraia. Nina hofu kwamba hawafanyi hivyo bila mpango. Tunapaswa kuwa tayari, ambayo ina maana ya kuendelea kuisaidia Ukraine kwa sababu tusipoisaidia Ukraine haiwezi kujilinda yenyewe, Borrell alisema, na hii inaripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari ambapo alizungumza navyo akiwa katika mji wa Barcelona huko nchini Hispania. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii, lakini pia fuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ya Instagram kwa jina la The Hill TV TZ, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter The Hill TV Tanzania. Basi endelea kuwa nasi, tutakuwa tukikujuza mengi kupitia kila namna.